So ladies and gentlemen, hata hatujapita mwezi mmoja after Nduta aliposhikwa kule maskani ambapo alikuwa anastahili kunyongwa ama kuhukumia kifo cha maisha ili aweze kunyongwa kule Vietnam. Leo hino Caroline Wanjiku Mwangi mwenye miaka 25 leo ameweza kushikwa pale uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta International Airport na jeshi zima la polisi ambalo linahusika na uchunguzi wa madawa ya kulevya. Aliposhikwa ambapo alikuwa anasafiri ama anaelekea kusafiri nchi ya India ili aweze kuenda kuuza haya madawa yake. So nitasoma hino information ambayo imekuwa released na jeshi kuu la DCI pale ndani ya Nairobi 254. Caroline Wanjiku Mwangi, 25 years old, learned that hard way that smuggling drugs is fast track to jail time, not a holiday in the sun. The spring drug mule was nabbed by eagle-eyed anti-narcotics unit detectives at Jomo Kenyatta International Airport as she attempted to board a flight to go to India. Her travel plans hit turbulence when sharp-sighted detectives flagged her down for her routine check. A quick inspection of her luggage led to discovery of two suspicious smaller bags tracked inside. Upon opening them, detectives found a white powdery substance neatly packed and wrapped in a yellow collapsed, definitely not your average surveillance. A spot test confirmed the officers suspicious. The results indicated that the powdery substances was a cocaine weighed 1.3 kilograms. Wanjiku is currently cooling her imeendelea hapa. Aha. Wanjiku is currently cooling her heels at JKIA police station, undergoing processing, awaiting for court appearances. Meanwhile, the seized narcotics are being detained as exhibitions. Exhibits, that is, I'm sorry. Her trip to go just turned into station cases, courtesy of the anti-narcotics detectives. So this is what is going on in Kenya at the moment. This is what is the breaking news at the moment. Na hizi ni habari ambazo zimetufikia hapa kwenye kwa KG Chipande ili tuweze kuziangazia mpango mzima. Kwa sababu gani? We just kuna news ya jamani. Just the other day we are talking about Nduta hapa, mpaka kila Mkenya akakuja kwenye online, kila Mkenya akaja akakashifu hapa na kusema kwamba ile kesi ya Nduta mpango mzima shida ilikuwa pale JKIA ambapo hakukuwa na uchunguzi mzuri mpaka yule Nduta akaweza kupita na madawa ya kulevya, ndio maana akafikana kule Vietnam. Habari zingine zikaja tukaambiwa kwamba Nduta hakutumia JKIA, japokuwa Nduta alitumia njia za mikato mpaka kufika Ethiopia kule, ndo pasa airport ya Ethiopia ikawa inakashifiwa Addis Ababa. Lakini sasa tumeweza kuona ya kwamba the same, and I'm sorry to say this for my lovers from Kikuyu community, but ukiangalia hizi cases, we just be frank, we're just being frank. I'm saying, naregelea tena, I am so sorry, naregelea, samahanini, na siongei hivi kwa sababu ya ukabila, but ukiangalia haya majina yote ambayo yamepatikana recently, especially 2025, ambayo yamehusika na mpango mzima wa madawa makulevya, ni majina ambayo yametoka upande wa Central. That's why I need to tell guys that if you have got a friend from any place that she is coming from, avoid these ladies ambao wanakuambia ni Mungu tu. Yani ukiona mwanamke ama ukiona mtu yoyote yule, either ni mwanamke ama ni mwanaume, amechanua kimaisha, yani maisha yake amekuwa from no, yani kutoka no place, yani yeye hujamuona akifanya kazi, hujamuona akifanya biashara yote legal, hujamuona akifanya kitu chochote ambacho unaweza ukadhania kwamba ameweka pesa, alafu from nowhere tu unamwona huyu amepunch, anapeleka magari, amejenga manyumba makali makali, anavaa design tofauti tofauti, anasafiri kwenda nje kurudi nje ndani ya country. Alafu ukimuuliza kama rafiki yako ama ukimuuliza kama mtu ambaye anakuinspire, anakuambia mazee ni God tu. That's what they reply you, atakwambia mazee ni God tu. They'll tell you that ni Mungu tu yani. Avoid these people. These are the people ambao wanafanya biashara ambazo ni haramu, wanafanya biashara ambazo ni hatari, na wakikwambia ni Mungu tu, tosheka na hiyo, because when you follow up na ukitaka kujua zaidi, wakikukaribisha kwa maisha yao ili wajaribu kukuongelesha ili pia wewe uwe mmoja wao, My friend, kitakuramba, because for them they have gone ama they have undergone a special training on how to transport these things, because I'm very much sure 100% ya kwamba huyu msichana sio safari yake ya mwanzo hii, wala labda sio safari yake ya pili. Ni vitu ambavyo amevizoea ama ni kitu ambacho amezoea kusafirisha madawa, na some of them maskini they go even under surgery ili mradi uweke madawa yao ndani ya mili yao. Some of them, they put those drugs in their private parts just that to go to them, ama wende wakaziuze sehemu ambazo wanajua wazi kabisa 100% watapata hizi pesa husika. Lakini sasa hii JKIA, kwa sababu imekashifiwa kwa muda mrefu kwa masuala mazima ya security, wameweza kuadvance na wamejitahidi sana in a way that sasa hii tunaanza kuona watu wengi sana wakishikwa zao pale JKIA ili wafanye nini? Wekwe kizimbani baada ya kwamba wameshikwa na madawa ya kulevya. So funzo hapa linakuja kwangu mimi na wewe ambaye tutasafiri karibuni kupitia uwanja wa ndege wa JKIA. Let's be very careful. Huyu I'm very much sure kwamba huyu atakuja atasema kwamba hakuwa hiyo jua kwamba pale kuna madawa ya kulevya, wakati yale madawa yamefunikwa vizuri, yamekunjwa vizuri, yamekuwa covered with a certain nylon ambayo it's very hard kuwa detected na ile mashine ambayo iko pale airport. So sasa hivi wamegundua ya kwamba kuna nylons ambazo ukizitumia kucover some of your product, hata ikipita pale kwenye ile machine, ile scanning machine, ile screening machine, I'm sorry, it's very difficult for that screening machine to detect what is in that bag. Yani watu na tu vitu vya kawaida kawaida, and because wanataka ile rushing, watu waende mbio mbio, watakwambia upite tu, na kwa sababu you are a lady, wewe ni mtoto wa kike, you are so beautiful, umevaa, you are simple, smiling with a baby face, wajua hata kukushuku itakuwa hard kwao. It's very hard for them kukushuku. And these are the same cases that happened during Nduta. Tukaja sote hapa tukamtetea Nduta, tukasema kwamba Nduta lazima amewekewa yale madawa ya kulevya pale. And mpaka leo hatujakuja yani ni kesi tulisikia kwamba Nduta amewekewa madawa na mtu fulani na mtu fulani na mtu fulani, lakini mpaka sasa hii, as we are talking at the moment, hakuna yule mtu ambaye ameshikwa akawekwa ndani ama ameshikwa akapelekwa kotini kwa sababu ya kwamba amejulikana alimwekea Nduta madawa ya kulevya kwenye bagi lake ambapo alikuwa enda zake Vietnam. Hakuna ambaye ameshikwa mpaka sasa hii. So the case ama the problem ama the question ambayo itakuja ni je, kile kuwekelewa madawa ama ile kisingizio cha kuwekelewa madawa imekuwa kama kisingizio na it's like an excuse ambayo tunatumia, but for real sense inaonekana wazi kabisa 80% ya watu ambao wanasafiri na madawa ama wanashikwa na madawa kwenye airport ya Kenya ama kwenye airport ambazo ziko nje ya Kenya ni watu ambao wamekusudia, ni watu ambao they know what they are doing, but kwa sababu wamejua ni biashara ambayo itawatoa kwenye uchochole, ni biashara ambayo itawafanya wakuwe masonko kwa haraka, they do it without fearing. Kwa sababu gani? Wameambiwa ukishapeleka huu mzigo, just like this, huyu msichana wetu maskini Wairimu ameshikwa na madawa narcotic ambayo imekuwa 1.3 kilogram. 1.3 kilogram ni mada powder, powder, you know powder, unajua powder haina uzito, just like powder. You guys, you understand powder kama unga wa sima. Unga wa sima, you can just imagine, wewe fikiria kwa akili yako unga wa sima ule wa kilo 1, that 1 kilogram, na yeye amepatikana, because unga wa sima ni powder, it's just like a powder, so you can just imagine that it's 1.5, 1.5, that is kilo 1.5. Anaisafirisha, anaipeleka wapi? India, enda kaiuze. Hiyo that's almost millions of money ambayo alikuwa angetoboa, angeenda angewin. Lakini sasa ukianza kuangalia, ningetoboa hii ningewin, lakini sasa nitapitia airport ya Kenya hapa. Unaanza kujiuliza, airport ya Kenya nikitoboa kule kwengine fine, lakini hapa airport ya Kenya nisipotoboa sitafungwa ama nitahonga ama nitatoa bond, nitarudi nyumbani, ama hawatanifunga maisha, ama they'll not kill me automatically. Kenya ukishikwa na madawa ya kulevya hauliwi, utawekwa tu gerezani kwa miaka kadhaa, alafu utaachiliwa. Kama uko na pesa utahongana na utatolewa na hata utafungwa, na kama uko na pesa nzuri pia kesi itaenda kule na utajaribu because umeshikwa na, you know, there are some things ambayo I don't understand at Kenya, in Kenya. Umeshikwa na madawa ya kulevya, wamepima, wameweka kabisa kwenye kipimo, wameona kabisa haya ni madawa ya kulevya. Instead wa kuchukulia sheria kama ni kotini, mwanzo kotini anajitetea nini? Because mtu anachukuliwa anapelekwa kotini ili aende akajitetee kutokana na ile kesi ambayo ameshikwa nayo, lakini unapata mtu amebaka, ameonekana 100% ya kwamba huyu amebaka, lakini pia still naambiwa anasubiria kuchukuliwa kupelekwa kotini akajibu mashtaka. Mashtaka gani wakati mmemshika 100%? Go and jail this person. Umepata mtu kabisa amevunja nyumba ya watu, ameonekana huyu, si kwa ati umeambiwa mtu fulani alifanya. No, you have seen that person doing that thing, alafu unaambiwa anapelekwa kotini. What do you think is going on there? Bribe. Mtu atapelekwa kotini, malawyers watachukuliwa, malawyer ambao ni expensive, kwa sababu I'm very much 100% huyu msichana Si madawa yake haya. Haya kuna tycoon behind this ambaye anasimamia, na kwa sababu yake imefail, yule tycoon atajaribu kumtetea huyu msichana, amsimamie, atoe pesa zozote. And you know you guys, hawa watu ambao wanadeal na madrugs wako na pesa nyingi sana, so they're going to do whatever they'll do in order huyu msichana asiweze kufungwa. Na believe me not, huyu msichana after kwamba ashaachiliwa, after some years ama after some months, atarudi tena na madawa ya kulevya, either by bus ama atatumia local, ambiwe international asifanye tena, because these are things that are going on. Tuanze kujiuliza, hizi dawa zilifika vipi pale Kenya? Hizi dawa zilitumika vipi pale Kenya? Alitoka nazo vipi nyumbani kwake ama ile ofisi ambayo alitoka mpaka akafika nazo pale airport? Kwenye ile air, before ufike pale kwenye airport, automatically kama unaenda, kuna check in pale, kuna check in pale ambapo unaingia kwenye airport kwa JKIA, ambapo huwa tunatoka sote tunaacha mabagi yetu ama tuna mabagi yetu yanapitia screening pale JKIA before ufike hata airport pale. Alipita vipi pale? These are questions ambazo watu wanafaa waulize. These are questions ambazo watu ambao ama wale polisi ambao wanashika kwenye hizi ma checkpoint wanafaa waulizwe, because kama huyu ni mmoja ameshikwa, tunajua watu wangapi ambao wametoboa, tunajua watu wangapi ambao wamekuwa successful kupita na madawa ya kulevya. It's so sad. So ladies and gentlemen, I think for us ni vitu ambavyo havituhusu kwa sababu for us we are okay and we are safe, but we have to take a lesson that tukuwe waangalifu sana, tukuwe waangalifu sana, especially kama unasafiri, avoid, na nitarejelea tena this thing, kama unasafiri avoid kubebea mtu mzigo, na kama wewe unataka kusafiri kurudi zako nyumbani, endapo umepewa mzigo na mtu yoyote, basi make sure ya kwamba ule mzigo unaokagua wewe mwenyewe pasi kuambia mtu mwingine akukagulie, kwa sababu wewe ndio unasafiri, na ukishikwa kikikuramba wewe ndio kitakuwa kimekulemea peke yako na maisha yako pamoja na familia yako pamoja na kizazi chako wewe mwenyewe. Sisi tutakuja hapa tutaongelelea hiyo story, alafu we gonna forget, kama Wakenya wanavyosema siku hizi that we sympathize and we move on. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching.